Tuna ibada inayoitwa ibada ya mavuno na majibu au ibada ya majibu na mavuno. Bila shaka hata kabla hatujaanza ujumbe huu, kuna watu hapa tayari wameshaona majibu yao katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina, amina.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Na lengo la ibada ya leo hailengi tu kuleta vile tulivyovuna mashambani au kwenye kazi zetu, ila inalenga sisi kuwa watu wa mavuno mara kwa mara. Halo, inamisha kichwa chako.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mioyo ya baraka iliyokusanyika mbele yako katika jina la Yesu. Mioyo hii ni uumbaji wako, ni kazi yako na ni kondoo zako. Bwana, ninatiisha mioyo hii iwe radhi kukusikiliza na kukupokea. Kila roho na moyo ulio chini yangu hapa autiisha ukatii mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Na ninakuomba Roho wa Mungu unayejua kufundisha, fundisha na useme nasi kwa utukufu wako. Neno lako likawe ushuhuda kwetu. Tunaomba ibada hii ikalete utukufu na sifa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema ibada ya majibu na mavuno. Rudia tena kwa sauti.
Ibada ya majibu na mavuno.
Ibada ya majibu na mavuno. Majibu na mavuno. Tuanze na Isaya 55 mstari wa 10. Isaya 5 mstari wa 10. Wangapi wanapenda kujifunza? Wangapi wamekuja na Biblia? Ana Biblia yake? Nyosha Biblia yako juu. Wow, kumeongezeka sasa na watu wenye Biblia. Acha niombe kwa ajili ya hiyo Biblia yako na wewe mwenyewe. Bwana Yesu, angalia mikono iliyoinua Biblia. Mikono hii iwe na ujasiri wa kusimama mbele zako siku zote. Wanaposhika Biblia zao ziwe silaha kwenye mikono yao. Yeyote anayebeba Biblia asikwame njiani wala imani yake isivamiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuwa na Biblia.
Amen.
Haleluya.
Amen. 55 mstari wa 10.
Ndio.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha tunda, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Okay. Anasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Mavuno ni nini? Mavuno ni hali ya mtu kupokea majibu au marejeo au matokeo ya alichokiwekeza au kukipanda. Ni hali ya kupokea majibu au marejeo au matokeo au matunda ya kile ambacho mtu alikiwekeza au alichokipanda. Basi Mungu wetu ni Mungu wa mavuno majira yote. Anatamani mwanadamu pia awe mtu wa mavuno majira yote. Kwa hiyo ukiwekeza kitu chochote mahali popote, au ukipanda kitu chochote mahali popote, matokeo ya kile kitu yakisharudi yanaitwa mavuno. Na kuna mazao ya muda mfupi na mazao ya muda mrefu, na kuna mbegu za muda mfupi na mbegu za muda mrefu. Kwa hiyo lengo la sisi kuwekeza kwenye biashara ni ili tuvune. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Unapowekeza kwenye kilimo, lengo ni upate mavuno. Ni kweli si kweli? Unapowekeza kwenye ufugaji, lengo ni wewe uvune. Ni kweli si kweli? Kuna mtu anafungua duka ili liwe urembo kwa watu. Lengo la duka ni nini? Upate mavuno, si ndio? Wangapi ni wafanya biashara? Wafanya biashara, nyosha mkono juu. Mbona mnanyoshea hapa au mnauza piwa? Wafanya biashara, nyosha mkono juu. Leo ni ibada yenu, mtaenda kuvuna kwenye biashara zenu. Mtu mmoja tu ndiye ameitikia amen, yuko upande anaenda kuvuna yeye. Haleluya, haleluya. Wangapi ni wajasiriamali au wakulima au wafugaji? Nyosha mkono juu. Leo nawaombea mkavune katika jina la Yesu Kristo. Yaani muwe na vazi la kuvuna. Sema amina. Kwenye Biblia mavuno yameelezewa katika pande mbili au tatu, na nitakuonyesha yote. Mavuno ya kwanza ambayo Biblia imeelezea ni mavuno ya waamini kuwasababisha wengine kumjua Mungu na kumkiri Kristo. Hayo ni mavuno. Okay, wangapi wamejiunga na sisi mwaka huu? Kwamba mwaka huu ndio umekuja kanisani hapa. Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Amena, ubarikiwe sana. Kwa hiyo sasa nyinyi wana nuru ya ukombozi, hao watu walionyoosha mkono ndiyo matokeo ya mavuno yenu. Haleluya. Ingekuwa mimi ni wewe ningesema Yesu nisaidie, kwa sababu mavuno yenyewe hayajai kibaba. Halo? Hayajai kibaba. Hayajai hata kibaba. Sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo Yesu anamtaka kila mwamini Unaona unavyoniangalia kwa huruma, lakini ngoja nikwambie ukweli. Kila mwamini aliyeokoka awe mtu wa kuleta mavuno kwa Yesu. Yaani haujaokoka ili uombewe au mambo yako yaende mbele. Siku hizi watu wanaenda kwenye makanisa ili mambo yao yanyooke. My dear, kuna watu ambao haya mambo wanataka kuyaacha, yaani yamekuwa mengi mazuri mpaka wanataka kufa kuyaacha. Haleluya. Wakati wewe unaenda kanisani ili mambo yako yanyooke, kuna watu wanataka kuondoka kwa sababu ya hayo hayo mambo unayofuatilia na kuyatafuta wewe. Kwa hiyo lengo kuu la Mungu ni sisi tunapookolewa tuwe chachu. Biblia inasema ninyi ni chumvi. Wangapi wanaamini kwamba wao ni chumvi? Muulize mwenzako, wewe ni chumvi au pilipili kichaa? Akujibu. Haleluya. Muulize tu uko nyumbani wanakutambuaje? Wewe ni chumvi au magadi? Haleluya, haleluya. Sasa kama sisi ni chumvi, tunapokaa na mtu yoyote lazima tumwambukize ile chumvi, ile munyu iliyo ndani yetu. Kivipi? Ni laana na ni dhambi kubwa mtu aliyeokoka kukaa na mtu ambaye hajaokoka, alafu yule ambaye hajaokoka akakata tamaa kwa ajili yake. Kwa mfano, unafahamu kabisa kwamba kuna jambo unalijua ambalo limewahi kukutokea kwenye wokovu na likakukatisha wewe tamaa, alafu unalichukua hilo jambo unaenda kumwambia mtu mwingine ambaye hajasimama kwenye wokovu. Yule mtu akikataa au akiongoka akakataa imani ya Mungu, maanake damu yake itadaiwa mikononi mwako. Mwambie mwenzako, we check your mouth, check your tongue. Haleluya. Na bahati nzuri Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu ya maneno ya kinywa chake. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo sisi tunapookoka kiwi kuhubiri habari mbaya yoyote. Hatutakiwi kuhubiri habari mbaya yoyote kwenye vinywa vyetu, kwa sababu kilichojaa kwenye Biblia inaitwa habari njema za ufalme wa Mungu. Leo Wakristo tunashindwa kuwavuna watu kuja kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunachowashuhudia kinawakatisha nini? Tamaa. Nini huwa unawaambia marafiki zako juu ya imani? Hata kama umepitia kwenye majaribu ya aina gani, hata kama umepitia kwenye matukio yaliyokuumiza kwa aina gani, sio sahihi kuipeleka kama habari ya kudhoofisha wengine kiimani, kwa sababu sio kusudio la Mungu. Tafuta kwenye Biblia sehemu yoyote ambao mitume walihubiri habari chafu chafu mbaya mbaya, haipo. Naongea na watu hapa.
Amen.
Unataka baraka kwenye maisha yako, chunga unachokiongea baada ya kuokoka. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno yako. 16 Mithali hiyo, kama sio mstari wa pili. Kwa hiyo sisi wakati mwingine tuna sababu ya kuongea vibaya, lakini sio muhimu. Nimesemaje? Mwambie mwenzako nina sababu ya kuongea vibaya lakini sio muhimu, wala haina faida. Kwa sauti mwambie nina sababu ya kuongea vibaya lakini sio muhimu, wala haina faida, kwa kuwa kinywa changu ni chumvi. Sema tena, ni chumvi. Ulishawahi kufahamu jambo hili? Mtu aliyeokoka akiongea kitu kibaya mahali popote huwa kinaaminiwa kwa asilimia kubwa kuliko neno la mlevi. Kwa nini? Kwa sababu shetani anawatumia kuharibu na kudhoofisha wengine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sisi ni watu wa mavuno. Sema mimi ni mwana wa mavuno. Unapookoka maana yake Mungu amekuvuna. Yaani wewe ni zao la nani? La Kristo. Sisi ni mazao ya Kristo. Halo? Sasa Mungu anachotaka mara kwa mara sisi tuwe watu wa mavuno. Sisi tuwe watu wa mavuno. Yaani tuwaunganishe watu na Mungu. Tuwaunganishe watu mara kwa mara na Mungu. Iwe wanataka au hawataki, iwe wanaongea vizuri au vibaya, iwe wanaamini au wanaamini, iwe wana sababu ya kutokuja au kuamini au hawana. Waangalii sababu zao, hatuangalii maneno yao, tunatimiza wajibu wetu. Haleluya. Atakayefanya kila mtu asikie injili ni pamoja na wewe. Mwambie mwenzako tumeitwa kuvuna. Mwambie tena tumeitwa kuvuna. Hivi wewe mwanangu mpendwa katika Kristo, unatakaje faida na mambo makubwa na biashara yako iongezeke wakati ulichopewa na Mungu hukiwazii maongezeko? Christian, they have jealous. Yaani wanajiwazia wao tu. Mambo yangu yaende, mambo yangu yaende, shamba langu nivune mazao mengi, au kuku waongezeke, wao wengi, biashara yangu iende. Okay, how about God? Even you we mwenyewe bado hujafanyika mavuno. Biblia inasema viacheni magugu na nini? Si unaona Yesu alivyokuwa anaongelea mavuno kama watu eh? Viacheni magugu na nini? Na pamoja. Wangapi ni ngano hapa?
Amen.
Mimi naamini kila mtu ni ngano, ndio maana uko hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Magugu bado hayako hapa.
Amen.
Magugu ndio yale yanakupiga ili usiwe ngano. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, nivuvie sauti yenye kibali na mamlaka ya kufanya wengine wakujue wewe.
Baba, nivuvie sauti yenye kibali na mamlaka kufanya wengine Wakujue.
Kwa hiyo hayo ni mavuno ya aina ya kwanza. Sikiliza, kuvuna roho ya mtu. Unajua wana wa Mungu, kuna jinsi ambavyo injili inatulemaza, injili ya hizi za hii ya siku za mwisho. Yaani sasa hivi tumeaminishwa kwamba sisi ni wa labda ni wa kutoa tu michango kanisani, ehe, na kufanyeje basi na kuhudhuria ibada na kuombewa. Sio kweli. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anakiangalia kwako, je, ni kwa kiwango gani umefanyika mavuno kwa wengine? Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kila mtu kazi yake itapimwa. Haimaanishi kwamba ni mchungaji tu ndio kazi yake itapimwa. Hata wewe. Kwa kubwa ambayo Mungu ataipima ni kwa jinsi gani wokovu aliokupa wewe, ambao hujaugharamikia, ambao hujautolea ng'ombe wala mbuzi, umetumiaje nafasi hiyo kuwashawishi au kuwaombea wengine au kuombea ndugu zako au kuombea wasiobadilika ili wageuke na wamtafute Mungu. Hicho ndicho kitakachokuwa faida yako mbinguni. Wala sio hautaulizwa ulikuwa na nyumba ngapi, hautaulikuwa mume wako alikuwa wa umbo gani, ni handsome au mrefu au mfupi, hautaulizwa mke wako alikuwa na figa ya aina gani.
Yes.
Utaulizwa kitu kimoja tu, umezaa nani?
Amen.
Wala utaulizwa ulikuwa na shilingi ngapi benki, wala utaulizwa ulivaa nguo za shilingi ngapi mpaka unakufa.
Yes.
Naongea na watu hapa?
Amina.
Wala utaulizwa kwamba ulikuwa unakula chakula gani. Utaulizwa kitu kimoja tu, umezaa nini? Na Yesu akaelezea kwenye Yohana 14:15 huko, anaelezea mimi ndimi, mimi ndimi, mimi ndimi, mimi ndimi mzabibu wa kweli, kila tawi, mimi ndimi mzabibu wa kweli, mimi ndimi. Hivyo hivyo, unanisikia, unanielewa?
Amen.
Sasa kazi tulio nayo ili nionyeshe kwamba ni rahisi sana kufanya kazi ya Mungu ukiamua. Nikuonyeshe. Wangapi wameolewa? Nyosha mkono juu. Ubarikiwe sana. Wangapi wana watoto? Hata kama hujaolewa lakini una watoto.
Ili nikuonyeshe kwamba unaweza ukahubiri Injili, angalia wewe ulipatanaje na huyo mtu.
Yes.
Hello?
Amen.
Are you here? Muulize mwenzako ulipatwaje? Ulipatikanaje? Haleluya.
Amen.
Sasa hivyo hivyo ulivyopatikana na wewe ukapata, nenda tena katumie mbinu hiyo hiyo kupata wa kwa Yesu.
Yes, yes, yes.
Sio kwa faida yako, ni kwa ajili ya faida ya Yesu.
Yes, yes.
Labda ulipata kwa sababu ya faida yako au kwa sababu ili upate heshima. Sasa nenda katafute wengine ambao sio tena heshima kwako, bali watakuwa heshima kwa Yesu.
Amen, amen.
Hawanielewi kwa sababu wengi sio wanataka na kuoa, lakini kumzalia Mungu matunda.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo we have a mission to tell people about the beauty of the kingdom of God. Tuna sababu za kuambia watu juu ya ufalme wa nini?
Mungu.
Wa Mungu. Na sababu ya kwanza ni kwamba Yesu amekufa kwa ajili yao na akafufuka, anaishi kwa ajili yao. Lakini Yesu pia ni yeye ni Mungu anayesamehe.
Amen.
Lakini Yesu pia anawaita wote wawe wake. We have many reasons. Hallelujah.
Amen.
Sasa nisikilize. Hayo ni mavuno ya kwanza. Kwa hiyo kama mwaka wana wa nuru utaisha and then we don't have any, hatuna cha kuonyesha mbele za Mungu, maana yake sisi ni wana haramu. Tunajiweka kwenye kundi la kuwa haramu, kwa sababu Biblia inasema kila ampendaye mwenye kuzaa humpenda na yeye atakaye au aliyezaliwa. Ndivyo inavyosema pale waraka wa kwanza Yohana mlango wa 5 pale mstari wa kwanza na wa pili kuendelea pale, hivyo utakuta anasema kila ampendaye mwenye kuzaa hupenda na kile kilichozaliwa.
Amen. Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
So we are here for, hatupo hapa kwa ajili ya faida zetu. Oh, mimi namshukuru Mungu kwa kweli toka nimeanza kuja hapo, kwa kweli Mungu ametenda. Yaani namuona Bwana. Ukimuuliza unamuona Bwana kwenye sehemu gani? Anakuambia angalia, nyumba yangu imeisha. Angalia, nimeongeza gari la pili. Angalia, biashara yangu nimeongeza. Nimeenda mpaka kule. Sasa hivi naweza nikapata faida milioni 10 kwa wiki moja. Sawa. Lakini unayajua mapenzi ya Mungu kweli au unajiongelesha ongelesha tu? Haleluya.
Amen.
Una ufalme wa Mungu kweli? Kwa sababu anasema tafuteni kwanza kwanza ufalme. Je, unao ufalme wa Mungu? Na siku hizi kila mtu anakuambia mimi nimeokoka.